Wazazi wa wanafunzi waliofariki katika ajali ya basi Shinyanga iliyokuwa likitokea Uganda kuelekea Tanzania wameishukuru serikali kwa jitihada na ushirikiano waliotoa tokea kutokea kwa ajali hiyo hadi kukamilika kwa mazishi. Wakizungumza katika dua ya kuwaombea marehemu hao iliyoandaliwa na Baraza la Wauguzi, wamesema serikali imetoa mchango mkubwa kwa wanafunzi hao na katika kipindi chote cha ajali hiyo.
Natoa shukrani kwa serikali yote ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa mambo yote makubwa waliotufanyia kwa kutolea marehemu wetu walikokuweko mpaka wakatufika bila matatizo yoyote, na wakafika marehemu, tukaweza kuwafanyia mambo yao yale yaliokuwa ya muhimu na kuwafikisha katika malalo yao. Na pia natoa shukrani hizi kwa wauguzi pamoja na Wizara ya Afya kwa mambo yote ambayo walotusaidia bega kwa bega. Hii yote ni kuonesha mapenzi ya wafanyakazi wao. Na pia sisi tumepoteza ndugu yetu, lakini serikali imepoteza nguvu kazi yao katika jamii, lakini watu wamejali ukubwa wa hili suala. Kwa hiyo na sisi tunasema tumejali. Kwa niaba ya familia hizi nasema asanteni sana, na inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu atazidi kutuletea amani na ushirikiano mzuri katika nchi yetu.
Mwenyekiti wa wakunga na wauguzi Profesa Amina Abdulkadir Ali ameeleza kuwa baraza la wakunga limepokea kwa mshtuko mkubwa taarifa za vifo vya wanafunzi hao na kuwaomba ndugu na jamaa marehemu kuwa na subra katika kipindi hiki kigumu cha msiba.
Kweli serikali ikachukua jukumu kubwa sana kuwafuatilia kiasi ambacho maiti tukazipata zote siku ile ile. Hilo kwa kweli shukrani zetu sana sana kwa serikali na kuonekana kama wanatujali, na kwa kweli tumshukuru Allah namna mambo yote yalivyokwenda, hata kufika serikali ikachukua ile dhima yote ya maziko na kila kitu. Na wenzetu sote kwa kweli tulikuwa hatuna nani, hatuna raha, machozi yanatutoka kuuliza yuko vipi, vipi mwenzetu huyu bado yuko Bugando, huyu vipi, huyu anaweza kuja, huwezi kusafiri, huyu jamani ndo kapata tatizo hili. Na mpaka leo bado wengine wapo waliokwisha kutangulia wametangulia, na wengine hali zao ndo kama hizo mnavyozisikia. Kwa kweli kama wauguzi mengine siri hatuwezi kusema fulani kaumia hapa, fulani kaumia hapa, lakini tunaombea dua Mwenyezi Mungu awajalie wapone, na wale ambao wamepata matatizo ya viungo Mwenyezi Mungu awajalie waweze kusubiri.
Baadhi ya washiriki wa dua hiyo wameiomba serikali kuchukua juhudi za kuongeza uwezo wa fani mbalimbali ili wanafunzi waweze kusoma ndani ya nchi ili kupunguza maafa na gharama.
Kwanza kuwashukuru Baraza la Wauguzi kwa kuandaa hii dua kwa ajili ya wenzetu ambao wametangulia mbele ya haki, lakini wale majeruhi ambao waliopo, Mwenyezi Mungu atawasaidia, atawapa subra familia zao. Sisi kama serikali tumefurahika na baraza hili kwamba wamechukua nao hatua kwa upande wao kuona kwamba leo tumekusanyika kuwaombea dua, lakini pia wametoa shukrani kwa serikali kwa sababu tokea mwanzo wa tukio Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wameweza kuchukua hatua za haraka haraka. Kwa kweli hata wazazi, familia zilizokuwa zimehudhuria hapa pia nao wameishukuru serikali. Kwa hiyo tumezipokea shukrani na inshallah tutazifikisha sehemu husika. Mwenyezi Mungu awape subra wote ambao wamefikwa na majanga haya, inshallah Mwenyezi Mungu atawasaidia.
Wa serikali kutuanzishia chuo, kutuanzishia degree au shahada ya kwanza kusomea hapa Zanzibar, kwanza inatuepusha kwamba kupungukana zile gharama, kwa sababu gharama utakayotumia ndani ya nchi ni tofauti na gharama ambayo utakayotumia nje ya nchi, na vile vile inasaidia kuweza kupunguza zile riski. Na umuhimu mwingine kwamba unakuwepo karibu na familia, chochote kikitokezea na kwa ni rahisi kukulinganisha na kuwepo na mbali na familia.
Muhimu kwa kweli, na kuna haja hasa ya serikali kuanzisha vyuo ambavyo wanafunzi watavihitaji na kada za kusomea ili tuweze kubaki nchini mwetu kufanya kazi vizuri na kusoma kwa bidii na kufaulu vizuri.
Allah wape shifa wale walioumia, dua tunawaombea wapone tuwe pamoja.
Ulemavu, Allah watie nguvu, awape uvumilivu maisha kukabilia.
Thuwaibali, Zenj TV Online. Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.